Na mtazamaji wa TBC1, karibu katika Kurasa Darasa. Na Kurasa Darasa leo hii niko katika nyumba ya mwanahistoria. Yeye ni mwandishi wa vitabu maarufu hapa mjini. Na leo ninakwenda kuangalia hazina iliyofichika ndani ya vitabu. Hazina hii ni ya kihistoria zaidi. Na kitabu tutakachochambua siku hii ya leo ni The Making of Tanganyika ama Kutengenezeka kwa Tanganyika, kilichoandikwa na Lady Judith Listowel mnamo mwaka 1965. Kuna nini ndani ya kitabu hiki utakwenda kufahamu siku hii ya leo ndani ya Kurasa Darasa. Jina langu ni Maureen Minanago. Karibu. Ndani ya Kurasa Darasa leo niko na mchambuzi na jina lake ni Muhammad Said. Tayari niko naye hapa, tutachambua kitabu cha The Making of Tanganyika ambacho ni Kutengenezeka kwa Tanganyika. Karibu katika Kurasa Darasa.
Asante.
Kitabu kimeandikwa na Lady Judith Listowel. Huyu ni Mwingereza ambaye alikuwa na mapenzi na Tanganyika, nadhani ndio maana akaandika kitabu hiki. Wewe unadhani ilikuwaje kuwaje? Na kwanza tumjue kwanza huyu ni nani?
Lady Judith Listowel mimi nimemfahamu habari zake zaidi kupitia Bwana Ali Sykes. Manake yeye ndiyo aliyempokea hapa na aliletwa hapa Tanganyika na Peter Colmore, ambaye Peter Colmore alikuwa ni mshirika wa biashara wa Bwana Ali toka miaka ya 1945 na wote walikuwa katika jeshi la King's Afghan Rifles wakati wa vita vya pili vya dunia. Ananiambia kuwa Lady Judith Listowel alikuwa mke wa gavana wa Ghana. Hiyo Ghana ilikuwa koloni la Kiingereza. Na wanasema, Bwana Ali anasema kuwa Listowel, Lady Judith Listowel alikuwa msanii, mwanamke msanii, na alikuwa na haiba ya kupendeza sana. Akamwomba mumewe aandike historia ya Tanganyika. Kwa nini kachagua Tanganyika sielewi, lakini naweza kusema kuwa labda kwa sababu Waingereza nao walikuwa na mapenzi na sisi vile vile, labda ndio maana yeye Lady Judith Listowel akaamua kuja hapa kufanya utafiti wake kitabu hiki. Naam.
Sawa sawa. Na alikujaje kujaje? Alikuja kwa sababu ya mumewe ama ilikuwaje mpaka akaingia Tanganyika?
Yeye kilichomleta hapa ni hicho kitabu, kuandika historia ya Tanganyika, ndio kilichomleta hapa. Na mtu aliyefanya naye kwanza mawasiliano alikuwa Peter Como. Peter Como alikuwa Nairobi, na Peter Como yeye agent wake wa mambo mengi ya biashara hapa Tanganyika alikuwa Bwana Ali Sykes. Kwa hiyo ndo na hii Peter Como mwenyewe ndo kana hadithi ya mimi, kasema mimi ndo nilimpokea Listowel na ndo nikamleta kwa Ali Sykes Dar es Salaam, na Ali Sykes ndo akampeleka kote kule kukutana na wale vijana ambao walikuwa katika siasa wakati ule, akampeleka Hamza Mwapachu, akapeleka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kazungumza na kina Dr. Cristiano Kuchere, wale madaktari watano wale walikuwa katika Tanganyika African Association. Ni hivyo.
Tunaona kwenye kitabu kwamba kulikuwa kuna uwepo wa Majimaji, vita vya Majimaji. Na unadhani ni kitu gani hasa kimesababisha vita hii kutokea na ni nini kilitokea baada ya vita hiyo?
Vita vya Majimaji vilileta balaa kubwa sana kwa Afrika, kwa sababu walinyanyua silaha, babu zetu walinyanyua silaha dhidi ya Wajerumani. Wajerumani silaha zao ni bora zaidi kuliko mipinde na mishale na marungu ya babu zetu. Kwa hiyo walishindwa na waliwanyonga majemadari karibu 62 tena kwenye kaburi moja, isipokuwa mmoja tu, Abdulrauf Songea Mbano, yeye kaburi lake lilikuwa peke yake. Sasa Listowel ameweka sura hii kwenye kitabu chake ili kuonyesha ule ubaya wa Wajerumani. Alafu ndio anakuja yeye sasa, anakuja, kuna chapter nyingi, nitakwambia chapter muhimu. Anakuja na sura ambayo inaitwa, yeye mwenyewe kaita Makerere Intellectuals, yani wasomi wa Makerere. Sasa humo ndani sasa ndo unamkuta Julius Kambarage Nyerere, unamkuta Joseph Mutangarwa, unamkuta Dr. Vedasto Kyaruzi, unamkuta Dr. Michael Lugazia, unamkuta na Dr. Wilbard Mwanjisi na of course na Hamza Mwapachu mo kueleza kwa sisi tumekuja Tanganyika, lakini waone tulichofanya, jenga shule, tunasomesha Waafrika. Nadhani hiyo Kukuweka wewe uone kama Waingereza walikuwa watu wema, ingawa watawala wakoloni, lakini watu wema wametuletea elimu sisi. Naam.
Hudhani kama alikuwa analeta uchonganishi kwa sababu yeye ni Mwingereza na kama amejaribu kuleta ile kitu kuonyesha kwamba kuna ubaya wa Wajerumani, sio kwamba anajaribu
Mbona ndio hicho nilichokuambia hicho, kuwa mwamba ngoma anavutia kwake, mwamba ngoma anavutia kwake.
Eh.
Kuwa maanake baada ya vita vile vya Majimaji 1995 1997 Wajerumani walichoma mpaka mashamba, njaa kubwa iliingia na watu wengi walikufa.
Mm. Mm. Mhm.
Alituchanganisha ndio tuwapende Waingereza ingawa tutawala.
Mm.
Naam.
Sawa sawa. Sasa tunamuona kwamba kuna jenerali huyu, Jenerali von Lettow-Vorbeck. Yeye alikuja kupigana vita vya pili vya dunia hapa, lakini tunaona kwamba Waafrika wengi Watanganyika, maaskari wa Kitanganyika walionyesha mapenzi sana kwake. Ni nini ilikuwa sababu?
Ngoja kwanza nikwambie, kabla ya von Lettow-Vorbeck kulikuwa na von Wissmann.
Eh.
Von Wissmann yeye vita vile vya mwanzo vya wazee wetu waanza kupigana wakoloni, Bushiri bin Salim Al-Harith, Mkwawa, yeye alikwenda Mozambiki kuleta jeshi la Wazulu kuja kupigana kama askari mamluki, kuingia kwenye jeshi la Ujerumani wapigane na wananchi.
Mm.
Vita vya kwanza ndo akaja von Lettow-Vorbeck sasa, eh?
Mhm. Mm.
Na askari wale sasa waliokuja huku watoto wao sasa katika vita vya kwanza ndio wakawa askari wa jeshi la von Lettow-Vorbeck la Ujerumani. Tunaona Kleist amekuja kama askari kupigana na Mkwawa na Bushiri.
Mm.
Sykes Bwana huyo, eh? Mwanaye Kleist akaingizwa kwenye jeshi la Wajerumani hili la von Lettow-Vorbeck kupigana na Waingereza. Kwa hiyo unaona,
Sykes, Kleist ni baba yao kina Abduli, lakini umeongelea tena.
babu yao alikuwa kwenye jeshi la Wajerumani lile lilokuja kupigana na wananchi akina Mkwawa, Abushiri.
Mm.
Watoto ndo Kleist na Schneider Abdullahi Plantan. Hao ni watoto ambao walizaliwa hapa.
Mm.
Walipokuwa kubwa, vita vimeanza vya kwanza, wapo kwenye jeshi la Ujerumani wanapigana sasa na Waingereza, vita vya kwanza vya dunia.
Mm.
Babu mwanajeshi, mtoto mwanajeshi, na vile vile wajukuu wakaja vile vile sasa kupigana upande wa Uingereza dhidi ya Wajerumani.
Mjukuu. Mm.
Unaona una mchanganyiko. Hizi ndio changamoto za koloni.
Kwao alikuwa anaonyesha kuwapenda sana huyu Vorbeck.
Vorbeck wanapenda sana askari wake. Unajua Wajerumani walikuwa wajanja, walijua hapa hawawezi kupendwa na wananchi hawa kwa sababu wamewatawala na wamewafanyia ubaya. Kwa hiyo wakaunda jeshi hapo wakaliita German Constabulary, na mkuu wa jeshi hili alikuwa Afande Plantan, ambaye huko kwao huyo ndo alikuja na jeshi lile la mwanzo lilopigana kina Bushiri, huko kwao akijulikana kama Chief Mohoshi.
Mm.
Hapa wakampa ukuu wa jeshi la Ujerumani la Waafrika. Sasa hawa watoto wao ndo hawa tena, vita vya pili wanakuja kupigana upande wa Uingereza.
Sasa baada ya kupigana vita, sasa hii sio ya Majimaji, vita ya dunia kwenye miaka ya 14, 18.
Naam, vita vya kwanza.
Mhm. Abduli alikuwepo pamoja na maaskari wengine wa Kiafrika walikusanywa India huko sehemu moja inaitwa Kalieni Camp nje kidogo na Bombay.
Naam.
Walikusanywa ili kurudishwa sasa makwao, Watanganyika warudi kwao, Wakenya warudi kwao na kadhalika.
Wanyasa kwao, Waganda kwao.
Ehe. Mhm.
Naam.
Sasa unadhani kuanzia hapo ilikuwa ndio mwanzo wa Abduli kufikiria namna ya kufanya harakati za kuleta uhuru nchini?
Hapana, Abdu yeye, historia ya Abdu ni kuwa baba yake ndio alikuwa katibu muasisi wa African Association mwaka 1929. Kwa hiyo na rais alikuwa Mwalimu Cecil Matola. Kwa hiyo siasa wao iko ndani ya nyumba yao. Kwa hiyo wao wamekwenda Bama kule na walikuwa kwenye inaitwa battalion ya 6, na Abdu yeye akiwaambia askari wenzake kuwa sisi baada ya vita tukirudi nyumbani, kile chama kile African Association tukibadili kiwe chama cha siasa, tuwaondoe Waingereza nyumbani katika nchi yetu.
Hapo najiuliza, sisi tumekuja huku Bama tunapigana na Wajapani, tuna ugomvi nao gani sisi? Hawatutawali, wako mbali na sisi. Wanaotawala sisi Waingereza, tunakwenda kupigana waendelee kutawala sisi. Tukirudi tunaibadilisha ile taa inakuwa chama cha siasa, tunadai nchi yetu. Sasa pale Kalieni, bahati nzuri siku ile walipokuwa pale ilikuwa tarehe 24 Januari mwaka 1945, Disemba sana, samahani, Disemba, wanaamkia Christmas, Waingereza wamewafanyia party pale. Kulikuwa na bwana mmoja muhimu sana katika historia ya Tanganyika, Mzee Ahmed Rashid Ali. Ahmed Rashid Ali akijuana na Abdu Sykes toka huko Dar es Salaam, toka wako wadogo, labda miaka 10, 12 hivi.
Vijana kabisa.
Yeye alikwenda pale Kaliani Camp, alikuwa anasoma India. Yeye Ahmed Rashid Ali alikuwa anatoka kwenye ukoo wa Kisultani Zanzibar. Na ndio maana mwaka ule 45 yeye kapelekwa shule India, Bombay kusoma. Kenda kumwona rafiki yake Abdu pale. Mimi anahadithia, anasema mimi nikamsikia Abdu pale anazungumza na askari siku ile. Anaambia jamaa, tumetoka salama kwenye vita, tunarudi makwetu, hawa Waingereza ndio mwisho wao kutawala sisi. Tukirudi tunadai nchi zetu.
Naona story inazidi kunoga kabisa hapa. Sasa mimi nataka nirudi pale pale kwamba kwenye hizo harakati za uhuru, manake zinaelekea kwenye the making of Tanganyika, utengenezaji wa Tanganyika yenyewe, kwamba ni kitu gani hasa, ni uanzishaji wa TANU au kulikuwa kuna kitu kingine ambacho kilileta Tanganyika ama kilifanya Tanganyika ikatengenezeka?
Uangalie Listowel anavyokuchukua kule nyuma, amekupeleka kwenye Makerere Intellectuals.
Ndio.
Na anasema siku moja mwalimu wao mmoja anawaambia kina Julius Kambarage Nyerere, akina Vedasto Kyaruzi Makerere, anani Tabora School, anaambia nyinyi ndio mtakuja kuwa viongozi wa Tanganyika huru nyinyi. Elimu hii tunakupeni nyinyi, huko mtakokwenda ndio mtakuja kuwa viongozi wa nchi yenu nyinyi. Nitakupa mfano. Kulikuwa na action group ya madaktari watano walikutajia, Kyaruzi, Mutahangarwa, Sere, Michael Lugazia na nani Mwanjisi. Hawa walikuwa na kundi lao wanaita Action Group. Na Listowel katika kitabu hiki anaeleza tabu aliyopata Mzee Mwapachu kwa Dr. Sere. Anasema Mzee Mwapachu anatengeneza rasimu, ndio draft, rasimu ile.
Rasimu, draft.
Anaeleta usiku katika kikao chao wakizungumza. Anasema Sere anaichukua ile na Kyaruzi inachanwa chanwa vipande vipande, karatasi zima, mapeji yale mengi mengi karatasi, anakabidhi Hamza, kabadilisha hiyo. Na anamsifia Mzee Mwapachu, anasema Mzee Mwapachu alikuwa na subira ya ajabu. Atarudi nyumbani, atatengeneza rasimu mpya, atairudisha tena.
Hakati tamaa.
Kwanza nitakwambia kitu kimoja. Hamza Mwapachu alikuwa na akili nzuri sana. Hamza Mwapachu alikuwa na akili nzuri. Maanake yeye baada ya kusoma, yeye kaanza na kusoma uganga, alafu Makerere, alafu akaenda University of Wales Cardiff. Hawa wote walikuwa watu, Simona Listowel alikosifia akisema Makerere intellectuals hawa. Hawa ndio watu ambao walijenga msingi, tunasema msingi wa Afrika. Wazungu wakiwaona wajue kama hawa ni kama sisi hapa. Kwa nini mtu unampima, kwa nini mtu unampima? Anasema Mwanjisi, ukitazama katika makaratasi nyaraka za kina Sykes, kuna makala ameandika, mimi nimesoma, anaambia wazungu kitu gani bwana? Mtu apimwi kwa rangi yake. Mwanjisi anaandika hiyo. Na nataka ichapo wazungu wasome. Akina Kawawa wakamkatalia. Ase mtu anapimwa hapa bwana kwenye akili, mimi daktari bwana. Na tunao madaktari wa Afrika wengi tu hapa. Unaona hiyo? Sasa pale ule ndio msingi wa kujitambua. Sasa tukija kwenye siasa, sasa unakutana kina watu kama kina Abdu Sykes. Wao tayari baba yao 1929 kisha anzisha chama cha African Association. Na katika hii mapendekezo ya katiba, yeye alikuwa wakati huo yeye alikuwa ndio katibu na Dr. Kyaruzi alikuwa ndiye rais wa TANU. Na kitu ambacho kinafurahisha, kinastajabisha, mtu aliyesema lazima nyinyi vijana mchukue nafasi na akawasaidia Ni Schneider Abdullahi Plantan ambaye amepigana vita kwenye jeshi la Ujerumani dhidi ya Uingereza.
Mm.
Walipoondoka wa Ujerumani kuja Uingereza, anasema 45 hiyo 50, ambia vijana mchukue chama hiki. Na wakati huo rais ni kaka yake Mwalimu Thomas Plantan, akamwambia tokeni wazee, na mzee Clement Mtamila alikuwa katibu, tokeni wapisheni vijana. Lakini wazee hawakuondoka kwa salama, ilibidi yapite mapinduzi.
Mm.
Waliingia ofisini wakatoa kwa nguvu. Wengine walisema mwezi kutoa watu kwa nguvu hapa, itisheni mkutano. Anachagua pale. Katisha mkutano, Kyaruzi akachagua president, rais, na Abdu akawa katibu. Sasa pale wakatengeneza kamati ndani ya TAA, kwa sababu TAA hawakuisajili kama chama cha siasa. Wakasema ni chama cha siasa, Waingereza wasingesajili ile.
Mm.
Iko chama cha kijamii cha maslahi ya Afrika. Wao wakatengeneza kamati pale, wanaita, mimi naita Tanganyika, naita kamati ndogo ya siasa, lakini ukienda kwenye zile nyaraka za kina Sykes ukisoma wenyewe waliita TAA Political Subcommittee. Na hii kamati kuna mtu mmoja muhimu sana Abdu alimleta, anaitwa Earl Seaton.
Ni mzungu.
Hapana, Earl Seaton alikuwa kutoka Bermuda, mtu mweusi kama sisi, alikuwa rafiki yake sana Abdu. Akamwambia, hebu tusaidie katika kutengeneza hii rasimu ya mapendekezo katiba kwa Gavana Twining. Na Seaton humwoni popote, lakini mtu alifanya kazi nzuri sana. Na baada ya hii kwenda kwa governor Twining ilimkera sana. Kwanza waliwaambia tunataka kwenye Legical, ile bunge la Kiingereza le Tanganyika la koloni, kuwa watu wapigiwe kura.
Mm.
Sio gavana anakaa pale government house anasema Shangali, Chief Abdel Shangali utakuwa member, mjumbe wa Legical. Chief David Kilama Kwaia utakuwa mjumbe wa Legical. La, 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 la. Waafrika wapige kura, kamkera. Na walikuwa wanajua nani ambaye alikuwa anasukuma na mambo. Alikuwa anasukuma mambo yale alikuwa Hamza Kibwana Mwapachu. Unajua Hamza Kibwana Mwapachu alikuwa kubwa sana kwa wao, kwa sababu Kibwana Mwapachu yeye kazaliwa 1913.
Muda mrefu.
Na katika kichwa chake yeye Mwapachu alikuwa na fikra kuwa mimi nataka nitafute vijana, na yeye kwa kijana vile vile, lakini kwa China kwa umri, tuweke msingi wa kuikomboa nchi yetu kutoka mikono ya Waingereza. Na wakijua Waingereza kuwa Hamza sisi ana shari kubwa kwetu sisi. Kwa hiyo baada ya mapendekezo yale wakawachangua wote hapa. Mwapachu akapelekwa Nansio Ukerewe kule kisiwani. Vedasto Kyaruzi amependa kumwambia Juma Mwapachu, ya Juma kinaitwa hadithi anasema, anambia Juma, kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Kama si mipango ile ya 1950 ya baba yako aliyofanya na Abdul Sykes ile, sisi situngelipata si huru mwaka wa 61.
Mm.
Na vile vile sijui kama babako alikuwa anajua Waingereza wampeleka kule, walikuwa kisiwani kule wamemfunga jela.
Mm. Mm.
Sasa hii ndio ilikuwa hali wakati ule wa koloni. Na Listowel ameeleza vizuri sana kwenye kitabu.
Hujafikiria kukitafsiri labda kwa Kiswahili?
Mpaka atake mwenyewe, wakitaka wenyewe nitakitafsiri.
Na mtazamaji, tunaona kwamba kulikuwa kuna wasomi, madaktari hawa ambao wenyewe ndio walikuwa kama nguzo, wenyewe ndio walikuwa kama chanzo unaweza ukasema cha uanzilishaji wa Tanganyika, kwa sababu akili zao wakazichanganya pamoja na waanzilishi wa zamani kina Mzee Kleist. Ehe, ambapo
Lakini hao usiwatie na mzee, kwa sababu mzee Kleist wakati huo hao sasa wazee ndio hao wanapinduliwa sasa, wamepinduliwa ndio wanakuja kina Vedasto Kyaruzi, kina Abdul Sykes, wamepindua wazee wao. Kwa hebu tupisheni kidogo, tuna jambo letu sisi.
lakini angalau walionyesha mchango wao wakaanzi angalau, lakini ehe, ndo msingi.
Ndio wale ndio wameweka msingi wale, ndio waliweka msingi wale.
Kwa hivyo kwa kumalizia, tuangalie tu mwandishi aligusia maswala gani gani humo ndani. Kuna swala la migogoro, kuna mgogoro wa ardhi. Ardhi ya Meru ilichukuliwa na mzungu bila hata fidia. Hii imekaaje?
Waingereza, laiti Waingereza wangalijua balaa litakalowakumba kwa kuchukua ardhi ya watu kwa dhulma ya Wameru ile Meru land case, wasingechukua ile ardhi.
Mm.
Abdul Sykes kamwambia rafiki yake Seaton, kama Seaton, Kule Arusha akina Jafet Kirilo walikuwa wamefungwa chama chao, Meru Citizens Union, wanataka kupigania haki zao, ardhi yao zirudishwe. Akaambia wasaidie akina Jafet Kirilo.
Mm.
Yeye akatengeneza hizi wanaita petition, malalamiko kupeleka Umoja Mataifa. Na Kirilo ndo akaja kuwa Mwafrika wa kwanza, Mtanganyika wa kwanza kuzungumza mbele ya Baraza la Udhamini la Umoja Mataifa. Kwa sababu sisi tulikuwa tu wale Waingereza walikuwa hapa wamekaa, wamepewa sisi watu waangalie, watuangalie.
Mm.
Tukifikia umri ambao tunaweza kujitawala, watupe nchi yetu.
Mm.
Lakini nani ataacha malmasi yale na mamikonge, nchi nzuri, wanachukua kile kitu bure tu wapeleka kwao.
Mm.
Ukoloni una raha yake bwana.
Ardhi tamu ile. Mm.
Wako wanang'ang'ania nchi hii. Unaona bwana?
Mm.
Sasa wamekwenda kule na Earl Seaton ndo alikuwa mkalimani. Na Waingereza walikataa kumpa Kirilo nani pasipoti. Ikabidi Abdul Sykes kama rais wa aingilie. Hiyo 52 hiyo. Sasa baada ya Kirilo kurudi Umoja Yuno kule mikono mitupu, Wameru hawakupata, haikutolewa kauli kuwa wapewe fidia kwa ardhi waliochukuliwa.
Mm.
Wakachukia taa viongozi, ndo wakaanza sasa kumwaga makaratasi, na kazi hiyo ilipewa Bwana Ali Sykes.
Mm.
Na ndio pale wakaanzisha vuguvugu la unaweza kuita Waingereza kitu uchochezi.
Mm.
Walikuwa na mashine yao ya kuchapa mabarua ya uchochezi, ilikuwa imewekwa ya mtu akipata namba 69 nyumbani kwa Ali Sykes.
Wanasambaza tu.
Sababu nchi nzima mimi nimesoma.
Sasa baada ya kusambaza hizo karatasi za uchochezi kuhakikisha kwamba ardhi yao ya Wameru inarudi, walirudishiwa?
Zile karatasi zilikuwa zinasema Waafrika ingieni taa kwa wingi, tuna jambo letu.
Mm.
Hivyo hivyo jambo letu, hii jambo letu kumbe limetoka zamani. Na hilo jambo lao nini? Kwa sasa sisi tunaunda chama cha tano.
Mm.
Tunadai nchi hii wazi wazi, kila mtu anajua, na sisi wote tutakuwa dhidi ya Uingereza mpaka waache nchi wetu.
Mm.
Na ndio hapo mkutano wa mwisho kusema kamati ya ndani, Nyerere alikuwa pale New Street amekaa kwenye kiti kama vile, Mzee Rupia amekaa kwenye kiti, Abdul Sykes ofisi ilikuwa haina furniture, kachukua ile sanduku la kutilia bia akalipindua, Abdul amekaa pale, Dosa amekaa pale, na Ali mdogo wake Abdul amekaa pale.
Mm.
Mwambia haya sasa Julius, sasa tunakwenda na tano sasa.
Mm.
Listowel hili kalieleza vizuri na ukisoma utafurahi. Maana na hadithia paka vile vile kuwa hapo nje ilikuwa barabara ya udongo. Ya, leo ukiona pale nimesimama jengo la fahari pale, anasema pale ndio haposimama.
Uzunguni. Mm. Mm.
Huo ndio mkutano wa mwisho mimi ndani kwa sasa tunakuja na tano sasa. Baada ya pale ni kisa kila mtu anakijua jinsi tano ilivyokuja na nguvu yake.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji, naamini umejifunza mengi, lakini kikubwa kuna wanaharakati wasome ambao ndio waanzilishi haswa wa kutengenezeka kwa Tanganyika ambayo ni Tanzania ya sasa, huru, yenye amani, lakini kuna watu walianzisha kitu hapa. Sasa kwa kumalizia, kitabu hiki naamini kina mafunzo mengi. Ni kwa muhtasari tu, unamwambia nini mtazamaji ajifunze nini kupitia kitabu hiki?
Hichi kitabu umuhimu wake kwanza nakuja ni kuwa mwandishi kakiandika mwaka 65, miaka 4 tu baada ya uhuru, na kazungumza na wao wenyewe waliopigania uhuru wa nchi hii.
Mm. Mm.
Kazungumza na Abdi Sykes, kazungumza na Ali Sykes, kazungumza na Nyerere, kazungumza na Mbachi, wote kazungumza nao hao, na akaenda katika vile vitu muhimu ambavyo leo ukisoma kwenye vitabu ambavyo vimeandikwa baada ya kitabu hiki hamna. Kuanzia Peter Colmore, mimi nimekutana naye na akaniambia vipi alivyomleta Judith Listowel hapa.
Mm.
Nimezungumza na Ali Sykes kwa miaka mingi tu, nimezungumza na Juma Mwapachu kwa niaba ya babake, akaniambia babake vipi kitabu hiki, na ninashauri hata hawa ambao watakuja kuandika historia ya nchi yetu ya uhuru baadaye, hiki kitabu asikose kukipitia kwanza. Kuna mengi watapata humo na pengine wakayaboresha zaidi.
Mm.
Na
Sawa sawa. Basi mimi nikushukuru kwa muda wako. Tutaonana tena kipindi kingine kwa sababu mimi naamini hazina imebaki pia kichwani, sio tu kwenye vitabu lakini pia tuna machache ambayo tunapata kichwani.
karibu sana, karibu sana.
Ndiyo, ndiyo. Naam, mtazamaji wa Kurasa Darasa, Kurasa Darasa siku hii ya leo haina la ziada, lakini tulikuwa tunajifunza The Making of Tanganyika, kitabu kilichoandikwa na Lady Judith Listowel. Ni lazima uanze na Lady, cheo chake hicho. Kimeandikwa mwaka 1965. Lakini machache tu kwa kumalizia ni kwamba tunaona kupitia kurasa wa 100 na 79 wanaelezea masuala ya Makerere Intellectuals. Hawa ni wale wasomi ambao walikuwa na mchango mkubwa katika kuanzisha ama kufanya harakati za kuleta uhuru. Labda kwa kutaja tu baadhi, kulikuwa kuna madaktari hawa watano, lakini nitataja na mwingine mmoja. Kuna Dr. Joseph Mutahangarwa, Dr. Wilbert Mwanjisi, Dr. Michael Lugazia, Dr. Luciano Sere, Dr. Vedast Kiaruzi, lakini pia kulikuwa kuna Hamza Mwapachu. Hawa wote ni wasomi ambao wamekuwa na mchango mkubwa, lakini wote hao waliweza kusaidia kumchagua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mnamo mwaka 1954 ambapo walianzisha TANU na mwisho wa siku wakaweza kuleta uhuru wa nchi yetu. Ulikuwa nami Maureen Minanago ndani ya Kurasa Darasa. Tukutane juma lijalo.